Tarehe 10 ya mwezi wa 3 2024, mtumishi wa Mungu Apostle Dennis Mtalemwa wa kanisa la ECG Makongo Juu Dar es Salaam alitoa unabii juu ya ajali kubwa ya watu inayoweza kutokea yenye kuleta madhara na nchi kuzizima. Mtumishi wa Mungu alihimiza maombi ya kuondoa madhara ya moto na kuzuia vilio kwa watu wengi bila kutaja eneo husika.
Sema Baba, naomba ulinzi kwa ndugu zangu ambao wako mbali, walioko Dar es Salaam, walioko na nje ya Dar es Salaam. Ninaomba ulinzi kwao kwa jina la Yesu. Ajali hii inataka kutokea. Mnaniona mnanisikia ninachokiomba au mnaomba tu? Ajali inataka kutokea. Nasimama leo tarehe 10 mwezi huu wa 3 mwaka 2024. Natamka hii ajali isilete madhara kwa watu hawa katika kundi kubwa, kuwa na vilio na nchi yote kuzizima. Rafiki yangu aliyoko hapo, ndugu zangu aliyoko hapo, ni nawajua na nisiowajua. Mungu awatunze na kuwahifadhi. Huu moto na uzima, ninaondoa madhara ya huu moto. Mungu atunze watu na mali zao. Mungu atunze watu. Mungu ondoa madhara haya. Waokoe watu hawa kwa jina la Yesu. Zuia vilio hivi kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema amen.
Tarehe 14 ya mwezi wa 10 2024, mtumishi wa Mungu alirudia tena maono hayo akizungumzia vilio na vifo vya watu mamia hadi maelfu, hususan katika kanda ya Ziwa na zaidi mkoa wa Mwanza.
Leo tunakumbuka maadhimisho ya muasisi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ambaye ni rais wa kwanza wa nchi hii. Kwa ni rahisi sana kuikumbuka hii tarehe 14 ya mwezi wa 10 na mwaka huu 2024. Nimeonyeshwa maono mchana huu wakati najiandaa kuja hapa, kaona vilio vinaenda kutokea kanda ya Ziwa. Vilio vingi vya watu wengi, vilio, vifo vya watu wengi sana kanda ya Ziwa, hasa mkoa wa Mwanza. So we need to pray before tujaendelea na chochote hapa, kwamba Mungu ahifadhi eneo la kanda ya Ziwa.
Alihimiza maombi ya kukataa vilio vya kupoteza wapendwa na kuwataka waumini wote kuombea kanda ya Ziwa, hususani mkoa wa Mwanza.
Tumeona watu wakiojiwa wakilia na taharuki kubwa ya watu wakilia. Stand up, stand up, stand up. Inua mikono miwili, sema kwa jina la Yesu. Tunaombea kanda ya Ziwa,
Tunaombea kanda ya Ziwa,
hasa mkoa wa Mwanza, Tunakataa hivi vilio vya watu wengi waliopoteza watu wengi, watu wengi wakilia, wakiwapoteza watu wengi.
hasa mkoa wa Mwanza. Tunakataa vilio vya watu wengi waliopoteza watu wengi, watu wengi wakilia, Wakiwapoteza
Prayer.
Yes, make a prayer. Sheteketele ba adadushketele vida ba. Masupokotele idida badushketele vida. Maladeda sukotele vida antele vida. Shedeba anteila adadushketele vida.
Wengine zenu huko, pray. Make a prayer.
Yes.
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 Make a prayer.
Yes. Baba, katika jina la Yesu tunasimama usiku wa leo kama kanisa, tunaomba kwa ajili ya mkoa wa Mwanza. Tunakataa kila mpango wa adui, tunakataa kila aina ya ajali in the name of Jesus. Kila mpango wa adui, kila kusudi kuleta huzuni kwa jina la Yesu. Masuko televidaba, tunakataa huu mpango wa adui, tunakataa kwa jina la Yesu. Somebody make a prayer. Tunasimama usiku wa leo kama kanisa, tunaenda kinyume na hali yoyote ya kuleta huzuni na hali yoyote ya kuleta vilio katika mkoa wa Mwanza in the name of Jesus. Tunapopiga makofi yetu, tunapoomba pamoja hapa, huo mpango wa shetani, huo mpango wa kuzimu tunaukataa, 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 tunaukataa kila mpango uliopangwa
in Jesus name.
Amen.
Nimeona kuzimu inadai damu.
Yes.
Damu sio za watu wachache, watu mamia na mamia mpaka kukaribia maelfu.
Leo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2025, moja ya vyombo vya habari nchini Tanzania vimeripoti watu maelfu kunusurika ajali ya moto, ikiwa ni idadi ile ile iliyotamkwa awali na mtumishi wa Mungu. Tukio hili limethibitisha maombi yana nguvu na ulinzi wa Mungu juu ya taifa letu.
So, inua mkono tena, sema tunakataa kila shimo la kuzimu linalodai damu.
Tunakataa kila shimo la kuzimu linalodai damu.
Mtumishi wa Mungu alitoa wito kwa kanisa kuwa makini katika maombi hayo na kutoa wito kwa watu wote kuacha njia zao mbaya na kumrudia Mungu.
Lakini hili hayatimie. No, nisikilize, hili hayatimie. Lazima tuombe kwamba watu wasijiingize katika vitu ambavyo Mungu vinamchukiza. Ila wakijiingiza kwenye vitu ambavyo vinalikashifu jina la Mungu, haya nasema yatatokea. Ila tukimwomba Mungu asifanye, hayatatokea.
Tunamshukuru Mungu kwa kumtumia mtumishi wake Apostle Dennis Mtalemwa kama ilivyoandikwa katika Isaya 37 mstari wa 21. Ndipo Isaya mwana wa Amozi akatuma watu kwa Hezekia na kumwambia, Bwana Mungu wa Israel asema hivi, umeomba kwangu juu ya Senakeribu mfalme wa Ashuru, nami nimekusikia. Tukio hili linatuhimiza tunapaswa kutilia maanani unabii tunaopewa. Mtumishi wa Mungu Apostle Dennis Mtalemwa anaendelea kuwaombea watu wa maeneo mbalimbali ili Mungu aendelee kuwanusuru na kulinda maisha yao. Hakika Mungu ni mwingi wa rehema kama ilivyoandikwa katika Zaburi 34 mstari wa 17. Wenye haki walipolia, Bwana alisikia, akawaokoa na shida zao zote. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika.